Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yule yule mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji, maaskofu na wainjilisti. Leo nawaletea password ya kuomba mahitaji yako. Yaani ukiwa Mkristo kwamba shida zako zote, uwe na mgonjwa, uwe na matatizo ya kazi, uwe na matatizo yoyote, katika Yesu Kristo yatatendeka. Na ukimuomba jina la Yesu, ukimuomba Yesu atafanya. Ukimuomba Yesu atafanya. Hii ndio password. Na hii ukishaienda nayo hii, hutomtegemea mchungaji, hutomtegemea askofu, hutomtegemea kiongozi wala mtume wala nabii, bali utakuwa naomba wewe mwenyewe mahitaji yako. Utakuwa naomba wewe mwenyewe mahitaji yako popote utakapokuwa, mahali popote utaomba. Haya. Unaanza na Yohana, kitabu cha Yohana. Yohana 14:13. Yohana 14:13 inasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Yesu anakuambia ukiomba lolote kwa jina lake, Yesu Kristo atafanya. Kwa hiyo hutoweza kutumia mafuta tena, utayatupa. Hutoweza kutumia maji tena, utayatupa. Hutoweza kutumia chumvi tena, utatupa chooni. Bali utatumia jina la Yesu Kristo peke yake uokoke. Jina la Yesu peke yake ndio utakalotumia kuomba mahitaji yako. Mstari wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa hiyo wewe hutomuomba Mungu tena. Hutomuomba Mungu tena. Hutosema Mungu na kuomba kitu fulani. Hutosema tena natumia mafuta ya mtu fulani. Hutosema tena natumia chumvi. Bali utamwomba Yesu Kristo mwenyewe muhusika. Na nyingine ni katika Yohana 16. Ile mwanzo nimesoma Yohana 14:13 mpaka mstari wa 16. Sasa hivi nasoma Yohana 15 kuanzia mstari wa 3. Inakwambia, ninyi mmekwisha kuwa safi. Kwa mtakatifu yoyote yuko safi, hana dhambi, akiomba anapata. Na uhakikishe hunywi pombe, huzini, yani huui, huibi, hutukani, huongei maneno ya ovyo ovyo ya nguoni, husemi uongo. Hiyo ukiomba kwa jina la Yesu utapata tu. Hakuna jina lingine ambalo utaweza kufanikisha mahitaji yako. Haya, akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.